Omba Mungu atuwezeshe kwa kazi kubwa ya dawa tunayoifanya iwe ni sababu ya Mungu kutuhurumia na kutupatia pepo yake. Kwa sababu mimi ninayo imani sana, kila aliyetoka nyumbani hajaja hapa kwa sababu watu wamuone. Kila aliyetoka nyumbani amekuja hapa kwa lengo likubwa sana, ni kuzitafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na unapotafuta radhi, basi asilimia kubwa kiwiliwili chako, matendo yako, unajijua kwamba havijakamilika. Hakuna mtu hata mmoja wetu hapa anaweza akasema yeye amekamilika. Nimetambulishwa hapa kama kiongozi wa Al Huda. Kumbe sasa ya mwisho sasa tunachinja sasa. Laidi kubwa hii hapa, sisi tutachinja na wale ambao wanaotukubali, na Allah atufanyie wepesi. Sisi tutachinja ng'ombe na tutachinja kondoo na mbuzi. Ng'ombe, kondoo, mbuzi tunaochinja ni kwa ajili ya walemavu, wale ambao watahitaji kutusupport, wenye wako Burundi, wenye wako nje ya Burundi. Sisi tunakuombeni kwa sababu wale walemavu, kama wewe unapataga jeto na unaleta, wewe wamenipa mfupa, wamenipa mfupa, ule mlemavu unadhani yeye anapataga? Kwa hiyo tunao walemavu. Ukimtazama mlemavu huyo muda wa kusukuma kinga yake ili akapate au kanyama, we mwenye miguu tu unakosaga. Wanasema bwana, nyama zitakuja saa 10, kuna mtu saa 7 ashawahi. Alafu ile saa 10 wagawi saa 10, wanagawa saa 12. Kuna mtu anatoka mpaka saa 3 ya usiku na nusu na robo. Jiulize, huyo mlemavu yeye atapata? Sasa si tukaona kwanza tu ameshapata mtihani wa kuwa mlemavu. Hakuna mtu hapa, tusidanganyane, anapenda yeye kuwa mlemavu, hakuna. Sasa Mungu ashampatia mtihani, tumfanye tena naende barabarani kuhangaika juu ya nyama? Tutachinja ng'ombe ni watu 7. Kwa upande wetu sisi mtu mmoja ni 200,000. Sisi tunafanya ni 200,000, wakiwa watu 7 ni 1,400,000. Hapa tunakuwa tumepata ng'ombe iliyokaa vizuri. Na katika hao watu 7, katika fungu la watu 7 niko na mtu wa kwanza. Yeye alisema kabisa, mtakachokisema kiwango, madamu ni Al Huda na ina imani baada ya kuchinja tutawaona walemavu. Unajua raha ya sadaka pia, mtu ametoa na aone ambao amepewa, inafurahisha kabisa. Umetoa sadaka yako afu unaona mlemavu anasema Mungu mbariki huyo ambaye ametoa, ni baraka pia. Kwa sisi tutachinja kwa kundi la kwanza kwa ng'ombe 200,000 kwa watu 7, ndo sheria. Wale wa kondoo pia watachangia kwa kununua kondoo, ni mtu huyu mmoja tu. Hivi inaweza ikawa laki, laki na ishirini, siku ya Eid huwa zinapanda. Sasa kwa hiyo tunakuombeni mapema sana. Ukiona unahitaji kujiorozesha katika ibada, na sisi tutakuomba ile siku ya kuchinja na wewe uwepo, ili uone mnyama wako anavyochinjwa. Kama wenye wako nje, ile siku ya kuchinja watatutumia mwakilishi wao. Huko nje utamtuma mtoto wa mamdogo, atakuja kuitika dua kwa niaba yako. Ni hayo machache ya kuchinja katika siku ya Eid kubwa kuanzia sasa, na atakayechangia aliyokuwa nje atawekwa ndani ya group la kuchinja. Nafungua group leo la kuchinja. Sasa mtu mwenye akitwala hela yake ya kuchinja tunamweka mle ndani, kwa sababu ile siku ya Arafa ataelekezwa ni nia gani anahitaji kuwa aje, kujishika vipi katika kuchinja. Kwa hiyo tutamweka katika group la kuchinja na ataona namna tunavyochinja kwa ng'ombe 200,000, kwa kondoo ni hayo, na namba ni hizo za kuchangia, na namba ni hizo za WhatsApp.
Al Huda, mwongozo wa jamii.